Biblia inawaagiza waimbaji wa Kenya, nasema na ninyi, nazungumza na kina Bahati, nyinyi ambao mmeasi, mmeona baada Mungu kuwapeleka kwenye mazingira fulani, mazingira mazuri ya kupata pesa 200 300, mmemsahau Bwana aliyewatafuta kutoka kwenye utumwa, kwenye maisha magumu, kwenye maisha ya tabu. Nazungumza na Bahati, wewe ambaye umeimba wimbo Barua mara ya kwanza, barua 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 barua, ukaimba nyimbo za Injili, lakini kumbe mwelekeo wako ulikuwa ni mwelekeo wa kwenda katika ulimwengu wa shetani, na sasa hivi ndio unafanya vitu vya ajabu Bahati, ambaye Kenya pale watu waliona kwamba ni kijana ambaye umesimama Kenya unaiwakilisha gospel leo. Maana dalili zilianza kupitia mavazi yako, kupitia nywele zako, ukawa unasuka rasta, ambavyo rasta ni za watu wapagani, rasta ni za waganga wa kienyeji, rasta asili yake ni ya watu ambao waliomkataa Kristo, maana manywele yao yanaashiria mambo yani mtu ambaye hajielewi. Maana kusuka hakutakiwi hata kwa mwanamke. Biblia inaeleza. Biblia inazuia mwanamke hata kusuka kwa maadili ya Mkristo. Biblia inaongoza maadili ya Mkristo kuwa na mipaka. Sasa wewe kama amezuiliwa mwanamke, wewe Bahati unasuka nini? Kwa hiyo dalili zilianzia hapo, unaimbaimba gospel pale. Dalili zilianzia, na nina mashaka na msingi wa baba yako wa kiroho aliyekulea na aliyekuwa anakuambia wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Maana yake kama baba yako alikulea katika mazingira mazuri, maana yake ni kwamba ungesimama vizuri mpaka sasa hivi. Ina maana mahala ulipokokea ulikurupukia juu juu, hata baba yako wa kiroho hakuwa na msingi mzuri wa kiroho. Na ndio maana sasa hivi hapo ulipo umeonyesha uliyekuwa umembeba ndani. Yaani baada ya Mungu kukuinua, kukupeleka, kukutambulisha East Africa kuwa mwimbaji wa Injili, ulitambulishwa hivyo, lakini baba yako umemwacha. Na matokeo yake sasa hivi unafanya vitu vya kishoga shoga, unafanya vitu vya mashoga, unafanya vitu unaonyesha na nywele, midomo yako umepaka lipstiki, wewe mke wako na mke wako. Yaani wewe unaona hapo ndio umemaliza na hizo fedha mbili tatu mara unajiposti na mke wako, unajiposti na nani, mmepanda ndege, unafanya hivyo. Vitu vitapita vya muda mfupi sana wewe Bahati. Hivyo vipesa ambavyo unaviringia wewe Bahati, ule wa Kenya wewe wa Kenya wewe uliyekuwa unamtumikia Mungu, Mungu amekuinua akakutambulisha kuwa mwimbaji wa gospel. Hivyo vipesa ambavyo shetani amekuvutia navyo vitakuacha bila kuwa na taarifa, utapotea. Shetani ana akili ya kumvuta mtu halafu anakuja kumnyamazisha ghafla. Utasema nini mbele za Mungu? Nazungumza na waimbaji wa Kenya kuanzia kwa Bahati. Hizo pesa ambazo unaona zinakuja zimepumbaza akili yako na kusahau wewe haukuwa Bahati kama Mungu asingekuinulia kwenye gospel. Matokeo yake tayari hata mionekano ya nje haieleweki. Yaani wewe umekuwa ni zaidi ya mtu sasa wa duniani, zaidi hata ya wapagani. Yaani umekuwa hatari, maanake umeingiwa na mapepo. Lakini Bwana mwenye huruma, unaweza ukaona natumia maneno makali kwa sababu umemzalilisha Yesu, umemtukanisha Yesu, umelitukanisha kanisa, na mke wako uliyempata na yeye mko pamoja, hamjali chochote. Wewe na mke wako mnapongezana kufanya vituko vya kumtukanisha Bwana. Bado Bwana anatoa machozi kwa ajili yako wewe na familia yako, na hivyo vipesa ambavyo umepata, Bwana anakuita. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, Ama bara la Afrika. Mwenyezi Mungu apate kukubariki na apate kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante wewe ambaye umeendelea kuisikia sauti ya Mungu juu ya huduma hii ya kuelekea kwenda kutoa kiapo cha damu. Naamini ya kwamba nitatangaza tarehe maalum kwa ajili ya kutoka hii albamu. Nakumbuka kwamba Mungu amehitaji watu ambao watakaosimama kwa ajili ya kuifanikisha kuipeleka hii albamu vijijini, mikoani, masokoni, television, mahala popote pale wafikie waliokusudiwa. Na hao watu Mungu amesema nao kwamba atawasaidia katika majibu yao, manake atakutana nao kwa njia ya maombi yao walioomba muda mrefu. Inawezekana wako kwenye vita, kwenye matatizo, inawezekana wako wana uhitaji wa huduma. Kuna wachungaji ambao wanahitaji huduma zao zikapate kuinuka, wawe na ujasiri wa kumtumikia Mungu, wasianguke, wasirudi nyuma, wasimame maombi yao kwa namna hiyo. Mungu amesema atakutana nao. Lakini kwa njia hiyo, majira haya ambayo Mungu ameruhusu albamu hii itoke, na ndiyo majira ambayo Mungu amezungumza, anahitaji kusema na watu na kufanya kazi na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo mbarikiwe ambao mmeendelea kusimama katika changizo hili ama katika hali ya kufanya maandalizi ya kuisukuma hiyo albamu, na tarehe maalum nitaitoa. Sasa basi, ambacho ninachotaka kusema kwa kama wewe hujafanya na umeendelea kujiandaa na kujiandaa, tumia namba hizo sasa za simu zinazopita hapo. Fanya kungari, nafasi ipo. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funika macho yako basi tupate kuomba tunapoenda kujifunza neno la Mungu, kwa sababu neno linasema lolote lile mfanyalo mfanyeni kwa mapenzi ya Mungu. Na tuyafanye katika mapenzi ya Mungu kwanza, ili mapenzi ya Mungu yatimizwe, basi tupate kuomba. Baba, asante kwa jina lako, kwa sababu umetupa neema mchana huu na asubuhi na jioni na usiku wa leo. Tunaenda kujifunza neno lako. Nenda ukatusaidie, nenda ukatufundishe, katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, ninalo jambo ambalo ninataka niseme, nimeliona linaendelea katika ulimwengu huu. Mara nyingi kabisa watu tumekuwepo katika nyakati hizi hatuyasomi maandiko, lakini hata kama tunayasoma hatuyaishi. Kuna utofauti wa kuyasoma maandiko na kuyaishi. Kwa hiyo kuna watu kabisa kwenye ulimwengu huu hawayachunguzi maandiko. Kwa hiyo kuna grupu la kwanza, watu ambao hawayachunguzi maandiko. Lakini kuna grupu la pili, wanayachunguza maandiko sana, lakini hawayaishi. Kwa hiyo kuna watu wanachunguza maandiko lakini hawayaishi. Lakini kuna watu hawayachunguzi kabisa maandiko, hawana habari kabisa na Biblia, hawana habari na neno la Mungu, hawana habari na mwongozo wa maisha ya mwanadamu, kwa sababu Biblia ni mwongozo wa maisha ya Mkristo, ni mwongozo wa mwanadamu anayesafiri kuelekea mbinguni, aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lazima hili neno la uzima ambalo ni Biblia lazima aweze kufanya kama ni sehemu ya chakula asubuhi na mchana, anapaswa kusoma maandiko matakatifu. Lakini katika magrupu haya mawili ni hatari sana, kwamba kuna watu ambao hawasomi kabisa, wako kwenye hatari kubwa. Lakini kuna watu ambao wanasoma maandiko, wanayachunguza maandiko, lakini hawayaishi hayo wanayoyasoma. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo katika kanisa la leo ni kanisa ambalo limezidi kuingia katika mwelekeo wa Ibilisi, kwa sababu kunako makundi mawili. Kuna watu ambao wanasoma maandiko lakini hawayaishi, lakini kuna watu hawasomi kabisa maandiko. Lakini katika grupu la tatu kuna watu ambao wanasoma maandiko na kuyaishi. Wanasoma maandiko matakatifu na kutafuta nguvu ya kimungu ili kuyaishi. Maana hao ndiyo Mungu anawataka, kwamba asiwe mtu tu wa kusikia, bali awe mwenye kufanyia kazi alichokisikia ama alichokisoma ama alichojifunza ama alichokitafiti. Maana Biblia inasema heri asomaye na asikiaye.
Maana yake ni kwamba lazima kuna uwezekano wa Mungu kukufanya kuwa mtu wa tofauti kama utakuwa unasoma na ukishasoma basi na kulifanyia kazi. Lazima Mungu akufanyie mabadiliko kwenye maisha yako, kwa sababu neno la Mungu unapolisoma na kuliishi lazima kuwepo na mabadiliko. Kwa natamani kusema kitu kimoja ambacho kimeonekana hapa katika ulimwengu huu. Hatuwezi kusema kuna ulimwengu pasipo kutamka nchi ya Kenya. Hatuwezi kuzungumza kwamba kuna dunia pasipo kuweka nchi inaitwa Kenya. Nchi ya Kenya imekuwepo na matukio ya kusisimua kidogo kutokana na watu mbalimbali wanaoinuka na kutumia jina Yesu au kutumia jina Ukristo ama kutumia jina uaskofu ama uchungaji ama uinjilisti ama uimbaji, lakini kiukweli si watu halisi ambao wameitwa na Bwana. Katika nchi ya Kenya ni nchi ambayo imekuwa na matukio yenye kusisimua. Kumekuwepo na wachungaji mbalimbali ambao hawayaishi maandiko matakatifu. Yaani maana yake huko kwenye grupu la watu la wachungaji ambao wanasoma maandiko na wamepata nafasi ya kuitwa wachungaji na wamejikusanyia watu na wamejipatia umaarufu, na lakini maisha wanayoishi hawaishi sawasawa na kile ambacho wanakihubiri ama kile walichojifunza. Hii inaonyesha ni ukengeufu ama ni ujeuri ama ni kukataa na kuona kuchukulia kawaida na ni kuchukulia kwamba uchungaji ama utumishi ni kitu cha kawaida. Kwa nchi ya Kenya imekuwa na matukio ya ajabu. Tumeona waimbaji wa nyimbo za Injili. Ukiangalia waimbaji wa nyimbo za Injili Kenya, ni matatizo ni makubwa. Ni watu ambao wanasema ni waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kiuhalisia matendo yao ya nje, matendo yao ya ndani hawaendani na maisha wanayoyaishi ambao wanayaimba ama au wanaposema wao ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa katika nchi ya Kenya ni nchi yenye matukio ya ajabu yenye kumchukiza Bwana kwa kutumia jina lake vibaya, kutumia nafasi waliopewa vibaya, kuanzia kwa waimbaji. Waimbaji wa Kenya ukiwatazama, mwingine unaweza ukakuta amesuka, mwingine unaweza ukakuta ametoboa sikio, na ni mwanaume huyo. Unaweza ukakuta ana macheni huku, amevaa macheni ovyo ovyo kama mtu wa ulimwengu, kama wakina propaganda za kidunia, wakina Jay-Z, wakina Diamond, wakina nani, wakina Harmonize, hawana utofauti. Lakini pia hata baba zao, unaposema baba zao manake hata wachungaji wao wachungaji wao ambao wanasimama nao kama walezi wao. Maana yake Biblia inasema msingi ukiharibika mwenye yake atafanya nini? Ukiangalia msingi wa wachungaji wa nchi ya Kenya, hawa wachungaji waliopo pale Kenya ni wachungaji wa ajabu wasiojitofautisha na dunia, hawafanani kabisa, kana kwamba ni wacha Mungu. Na hili nitalizungumzia sana kwa wakati mwingine. Hawafanani kabisa, wapo tu ili mradi tu kwamba wanasema ni wachungaji, maana mionekano yao ni ajabu, haimtambulishi Yesu. Kwa hiyo wachungaji, waimbaji, wainjilisti wa Kenya ni nchi ambaye imevamiwa na nguvu ya giza, yaani nguvu ya ibilisi imewavaa pale. Sasa juzi kati kulitokea tukio hili, tukio la mchungaji mmoja hapo Kenya ambaye aliinuka kwa jambo la kutisha. Aliwaambia waumini wake wafunge, na wanapofunga ndipo watakutana na Yesu, watamuona Yesu moja kwa moja. Maanake wafunge mpaka wafe. Na kwa sababu watu wameikataa kweli na kuipinga kweli, basi na wao wamefanyaje? Wamefunga bila kula. Na huyu mchungaji anayejiita mtume na askofu, yeye anacholoka, anaenda kula na familia yake, alafu hawa wanaendelea kufunga na matokeo yake wakafa. Na walipokuwa na kufa, na yeye anawazika.
Na wengine ambao waliosaidiwa wakakutwa bado hawajafa, kwa sababu wamepandikizwa sumu ya kipepo, nguvu za shetani na injili ya kipepo. Bado waandishi wa habari waliwauliza, waliona wamekosea sana kuwatoa kwenye maombi, kuwatoa kwenye njia yao sahihi. Bado walilaumu, bado walipingana na wale watu waliowaokoa, bado walitamani kuendelea kufunga wafe kama wenzao. Kwa hiyo ni nchi ambayo imeinuka, ina matukio ya kipepo kupitia watumishi wa Kenya, wana mapepo kupita maelezo. Watumishi wa Kenya wamekuwa wana mapepo. Waimbaji wa Kenya wamekuwa na mapepo. Wamekuwa wanadhalilisha utumishi. Waimbaji wa Kenya wanadhalilisha Mungu. Wachungaji wa Kenya mnasadilisha Mungu. Ni nchi ambayo imepakana na Watanzania, lakini kiukweli mnadhalilisha Mungu. Hamna utofauti kabisa na watu wa ulimwengu. Mienendo yenu imezidi kuvuruga kanisa. Dunia inaendelea kuiga mienendo yenu ya kipepo. Namna ya kuvaa kwenu, hamvai kama watakatifu. Sasa maandiko matakatifu yanazungumza nini hapa? Nataka nizungumze na watu walioko nchi ya Kenya, watumishi walioko nchi ya Kenya, na wengine hata walioko Tanzania hapa, na wengine mabara mengine mnaonitazama. Lazima tunapokuwa Wakristo, lazima tuwe mfano, lazima tuwe vielelezo, kuanzia nje mpaka ndani, pasipo kuhusisha mazingira mahala fulani tunapoishi. Mazingira hayawezi kutawala yakashindwa yakatawala neno la Mungu. Hebu sikiliza vizuri. Watu wanasingizia kwa sababu wako nchi fulani za Ulaya, eti kutokana na mazingira ya Ulaya mazingira ya Ulaya yaitawale Biblia ilivyoamuru kuiishi. Mungu hatawaliwi na mazingira ya mahala fulani. Neno la Mungu ni la kifalme, likisema kwamba litimilizwe kwa mazingira fulani na mazingira hayo ukakuta yako tofauti, lazima ufuate neno la Mungu linasema nini. Hatuwezi kuishi kinyume na Biblia kwa sababu ya mazingira mahala fulani unapoishi. Hatuwezi kuishi mazingira tunayafuata mazingira yanavyotaka tofauti na kumfuata Mungu wa mbinguni. Watu walioko Kenya wanasema wao kwa sababu utamaduni wa wazungu ulikaa sana pale, na ndiyo maana ikafikia hatua wakaanza kuishi kana kwamba wako wazungu kule walipokuwa naishi. Lakini neno la Mungu lilizungumza maagizo ya kuyaishi kwa watu wa Ulaya, kwa watu wa Kenya, kwa watu wa Uganda, kwa watu wa Malawi, kwa watu wa Tanzania, kwa watu wa Marekani. Neno la Mungu ni lile lile, halijawahi kubadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo nazungumza na wachungaji wa Kenya, nazungumza na wachungaji wa mabara mengine. Lazima turudi kulicha Bwana, neno la Bwana na kulicha, ili tuenende sawasawa na mapenzi yake linavyotaka. Tusiishi kutokana na mazingira tunayoyapitia ama tunayoishi. Tuishi katika neno. Neno la Mungu linatuagiza nini? Katika Yohana wa kwanza 2 na ule mstari wa 15. Maandiko matakatifu yanaeleza hivi, nazungumza hususan na Wakenya na watu wengine. Anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi, na tamaa ya uzima ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Biblia inawaagiza waimbaji wa Kenya, nasema na ninyi, nazungumza na kina Bahati, nyinyi ambao mmeasi, mmeona baada Mungu kuwapeleka kwenye mazingira fulani, mazingira mazuri ya kupata pesa 200 300, mmemsahau Bwana aliyewatafuta kutoka kwenye utumwa, kwenye maisha magumu, kwenye maisha ya tabu. Nazungumza na Bahati, wewe ambaye umeimba wimbo Barua mara ya kwanza, barua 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 barua, ukaimba nyimbo za Injili, lakini kumbe mwelekeo wako ulikuwa ni mwelekeo wa kwenda katika ulimwengu wa shetani. Na sasa hivi ndio unafanya vitu vya ajabu Bahati, ambaye Kenya pale watu waliona kwamba ni kijana ambaye umesimama Kenya unaiwakilisha gospel. Leo maana dalili zilianza kupitia mavazi yako, kupitia nywele zako, ukawa unasuka rasta, ambavyo rasta ni za watu wapagani, rasta ni za waganga wa kienyeji, rasta asili yake ni ya watu ambao waliomkataa Kristo, maana manywele yao yanaashiria mambo yani mtu ambaye hajielewi. Maana kusuka hakutakiwi hata kwa mwanamke. Biblia inaeleza. Biblia inazuia mwanamke hata kusuka kwa maadili ya Mkristo. Biblia inaongoza maadili ya Mkristo kuwa na mipaka. Sasa wewe kama amezuiliwa mwanamke, wewe Bahati unasuka nini? Kwa hiyo dalili zilianzia hapo, unaimbaimba gospel pale. Dalili zilianzia, na nina mashaka na msingi wa baba yako wa kiroho aliyekulea na aliyekuwa anakuambia wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Maana yake kama baba yako alikulea katika mazingira mazuri, maana yake ni kwamba ungesimama vizuri mpaka sasa hivi. Ina maana mahala ulipokokea ulikurupukia juu juu, hata baba yako wa kiroho hakuwa na msingi mzuri wa kiroho. Na ndio maana sasa hivi hapo ulipo umeonyesha uliyekuwa umembeba ndani. Yaani baada ya Mungu kukuinua, kukupeleka, kukutambulisha East Africa kuwa mwimbaji wa Injili, ulitambulishwa hivyo, lakini baba yako umemwacha. Na matokeo yake sasa hivi unafanya vitu vya kishoga shoga, unafanya vitu vya mashoga, unafanya vitu unaonyesha na nywele, midomo yako umepaka lipstiki, wewe mke wako na mke wako. Yaani wewe unaona hapo ndio umemaliza na hizo fedha mbili tatu mara unajiposti na mke wako, unajiposti na nani, mmepanda ndege, unafanya hivyo. Vitu vitapita vya muda mfupi sana. Wewe Bahati, hivyo vipesa ambavyo unaviringia wewe Bahati, ule wa Kenya, wewe wa Kenya, wewe uliyekuwa unamtumikia Mungu, Mungu amekuinua akakutambulisha kuwa mwimbaji wa gospel. Hivyo vipesa ambavyo shetani amekuvutia navyo vitakuacha bila kuwa na taarifa, utapotea. Shetani ana akili ya kumvuta mtu halafu anakuja kumnyamazisha ghafla. Utasema nini mbele za Mungu? Nazungumza na waimbaji wa Kenya kuanzia kwa Bahati. Hizo pesa ambazo unaona zinakuja zimepumbaza akili yako na kusahau wewe haukuwa Bahati kama Mungu asingekuinulia kwenye gospel. Matokeo yake tayari hata mionekano ya nje haieleweki. Yani wewe umekuwa ni zaidi ya mtu sasa wa duniani, zaidi hata ya wapagani. Yani umekuwa hatari, maanake umeingiwa na mapepo. Lakini Bwana mwenye huruma, unaweza ukaona natumia maneno makali kwa sababu umemzalilisha Yesu, umemtukanisha Yesu, umelitukanisha kanisa, na mke wako uliyempata na yeye mko pamoja, hamjali chochote. Wewe na mke wako mnapongezana kufanya vituko vya kumtukanisha Bwana. Bado Bwana anatoa machozi kwa ajili yako wewe na familia yako, na hivyo vipesa ambavyo umepata, Bwana anakuita. Maisha yako yatamalizika vibaya, hatima yako itakuwa mbaya, hatima yako itakuwa mbaya.
isiyoweza kuelezeka. Tumeona wangapi waliopata umaarufu halafu baada ya hapo walipokengeuka, walipotea, historia zao hazikukumbukwa tena. Ole wake yeye yule ambaye ameijua kweli halafu asifanyie kazi. Una ole kubwa kuliko wakina Diamond, kwa sababu wao hawakuinukia huko. Ninazungumza na waimbaji wa Kenya. Aya, wakina Ringtone, mwimbaji wa Kenya Ringtone, wewe hapo, wewe inasemekana una vihela hela. Pesa waimbaji wa Kenya zisiwaponze. Wewe Ringtone, wewe rejesha maadili ya Mkristo, rejesha mavazi ya Mkristo. Hata kama una fedha kiasi gani, geuka. Msiendelee kuharibu taswira ya nchi ya Kenya kwamba hakuna watumishi wa Mungu wa kweli, hakuna waimbaji wa nyimbo za injili wa kweli Kenya. Waimbaji wa nyimbo za injili wa Kenya mmekuwa mmefanana na waimbaji wa ulimwengu, hakuna utofauti. Wewe Ringtone, wewe unaimba vizuri, lakini pesa ambazo umepata fursa ya kuzipata zisikupeleke kubaya. Bwana anakuhitaji. Rejesha, rejesha, rejesha sura ya Mungu na maadili ya Mkristo. Jitofautisheni wakina Ringtone, jitofautishe. Mmezidi kuivuruga East Africa. Waimbaji wa Kenya nazungumza, mmeivuruga East Africa, mmeivuruga. Watu wanawaiga ambao wanasema kama kuokoka ni hivi basi na mimi naokoka. Vijana wameingia kuimba gospel, wanasema gospel flavor, wakiwaiga wakina Bahati, wakiwaiga wakina Ringtone, wakiwaiga sijui wengine wakina nani hao. Kuna mwimbaji mwingine ana nywele nywele hivi, lasta lasta hivi. Rejeni, rejeni kwenye sura ya Mungu. Mwimbaji wa Kenya, we mwimbaji wa Kenya, rudi kwenye sura ya Mungu, rudi kwenye maadili ya Mungu. Haya, watumishi wa Mungu, wachungaji, na matokeo yake hata waimbaji hawa wa Tanzania mmeanza kuwaiga wakina nani? Waimbaji wa Kenya. Waimbaji kutoka hapa Tanzania mmeanza kufuata mienendo na mionekano ya waimbaji au watumishi wa Kenya ambao wamemwacha Mungu kwa sehemu kubwa sana. Waimbaji wa Tanzania mmeanza kuchafua CV zenu. Watu wa Kenya walikuwa wanafurahia wa Tanzania wamejitambua katika kumtumikia Mungu, lakini sasa hivi mifumo ya uimbaji wa Kenya na utumishi wa Kenya hata Tanzania imeanza kuasiliwa. Waimbaji wa Tanzania na ninyi mmeanza kuharibika kwa kufuata mienendo ya mfumo wa watumishi wa Kenya wanaojiita watumishi, kumbe wanamsaidia shetani kuanzia hata kwenye mionekano yao wanamtambulisha shetani. Midundo ya miziki yao inamtambulisha shetani. Uimbaji wa mziki wa Kenya unamtambulisha shetani, hauna utofauti na mziki wa kidunia. Na Watanzania mmeendelea kuiga, waimbaji mmeendelea kuiga mifumo ya Kenya, lakini ole wenu, Bwana anakuja na hasira yake. Igeni hayo mabaya, potezeni kile kitu ambacho Mungu amewapa Watanzania. Mlisifika kwa mataifa ya Afrika kwamba Tanzania kuna waimbaji wazuri, kuna waimbaji wazuri, lakini matokeo yake nini? Na ninyi mmeanza kupoteza station yenu ile ambayo mna nzuri ya kiroho, muonekano kwanza wa nje wa nyimbo za Injili inawatambulisha nyinyi waimbaji wa gospel, lakini kwa sababu na nyinyi mmeingia kufanya biashara, Mmeona kwamba biashara ili uitwe Kenya, uje na Tanzania, utawale kote kote, wakuone, wakutazame, uwe mtu maarufu Kenya na wapi, ili wakusikilize. Sasa lazima tuimbe kama wao. Ole wako kijichanganya na dunia. Biblia inasema ole wako, ole wako kuipenda dunia na mambo yaliyomo, huwezi ukampenda Mungu. Wachungaji, nakuja kwa wachungaji. Wachungaji wa Kenya, angalieni mavazi mnayoyavaa. Yaani ukimwangalia hivi huyu mchungaji hutoelewa ni mchungaji au ni msanii wa Bongo Flava, msanii wa hip hop, msanii wa R&B. Huyu mchungaji suti haijafika kwenye miguu huko, imekomea hapa. Don't touch suti. Mchungaji unavaa kihuni, suti za kihuni. Wachungaji wa Kenya mnavaa suti za kihuni, na ninyi wachungaji wa Tanzania mmeanza kuiga mwenendo wa ulimwengu wa leo, hamfanani na watumishi wa Mungu. Suti za kitumishi zinatakiwa zitustiri na zitutambulishe sisi ni watumishi. Don't touch suti ya nini wewe? Suti ambayo huwezi ukavalia soksi, unavaa viatu hapo, alafu kiatu kinaonekana hapo wanchoma, alafu umevaa suti, alafu iko tumu kwenye miguu fupi. Fashion za kidunia. Na Watanzania mmeanza kuasiliwa na Wakenya, na ninyi mmeanza kubadilika. Tanzania na waimbaji na wachungaji. Nazungumza na wachungaji ambao mko Tanzania, mmeasiliwa na tamaduni za kipepo za Kenya, za watumishi wa Kenya. Watumishi wa Kenya, wachungaji wa Kenya wameanza kumwasi Mungu muda mrefu. Wachungaji wa Kenya, rejeeni katika kweli, la sivyo Mungu atawapiga. Atawapiga. Vituko, ndio maana vituko haviishi pale, kwa sababu wachungaji hamna tofauti na watu wa duniani. Wachungaji wa Kenya, waimbaji wenu hawana tofauti na watu wa duniani. Kwa nini matatizo ya haya ya mambo ya kutisha yasitokee hapo? Mmemwacha Bwana na nguvu zake. Vipindi vya redio vya Kenya, vipindi vya redio vya Kenya vimeundwa kwa njia ya kulibadilisha kanisa, kwa sababu msingi umeharibika kuanzia madhabahuni. Huo msingi ukaenda ukawaambukiza waimbaji, msingi umeenda kwa waimbaji, umetoka umeenda redioni. Redio, vipindi vinavyoendeshwa pale ni vyenye mchanganyiko wa Bongo Flava. Kwa hiyo lazima hawa watengeneze miziki inayofanana na Bongo Flava na dunia. Vipindi vyote vya Kenya. Ukisikiliza redio za Kenya utajiuliza, hapa nasikiliza redio ya kipagani au nasikiliza redio ya dini? Maana akitoka huyu kuimba wala utofautishi, na akitoka kuhubiri huyu wala utofautishi na mwanasiasa. Watumishi wa Kenya, Bwana analitaka taifa la Kenya mrejee. Bwana analitaka taifa la Kenya, kuanzia rais, kuanzia makamo, kuanzia waziri, mgeuke muweze kukubali kurejesha ukweli. Kama ni Mkristo, uwe Mkristo kweli. Na bahati nzuri mmepata rais ambaye ni mzuri, anasimamia kweli, Rais Ruto. Mungu akubariki sana, na pole kwa changamoto unazozipitia kwa ajili ya kuisimamia kweli, kwa sababu nchi ya Kenya imemkataa Kristo, na Mungu amekuruhusu ukae kwenye hicho kiti. Una kazi kubwa, lakini kwa sababu Mungu ameruhusu, atakuwezesha Rais Ruto. Mungu akusaidie wewe mtu wa Kenya. Baba anahitaji tusiipende dunia.
Tusiipende dunia. Tusiipende dunia. Anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kitu mtu akilipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Haya, nyinyi waimbaji, watumishi wa Kenya, kuanzia kwa waimbaji, mionekano yenu ni kama watu wa duniani. Injili mnapenda, lakini mavazi ya kidunia hamjayaacha. Milegezo, macheni, mikofia zaidi, kutoboa masikio, mwimbaji wa nyimbo za injili tena mwanaume. Haya, waimbaji wa nyimbo za injili wa kike mmekuwa kama makahaba wa Kenya. Mionekano ni kama kahaba fulani anacheza dance pale. Nyimbo za Kenya za ajabu, za kipepo. Ukiangalia nyimbo za Kenya za mabinti utajiuliza hii ni bongo flava ama ni nyimbo gani ya kidunia? Lakini hiyo ndio inaitwa nyimbo ya injili. Na ndio wametawala, wanasema hao ndio waimbaji wakubwa Kenya. Bwana amenituma kwenu watumishi wa Kenya. Ninasema kuanzia kwa rais, Mungu akutie nguvu rais, ulirejeshe taifa la Kenya, useme kwa nafasi ambayo Mungu amekupa kuirejesha nchi ya Kenya. Inapitia matatizo mabaya, inapitia matukio ya kutisha, kwa sababu Kenya kuanzia kanisa limemkataa Mungu. Inapitia mauaji, inapitia umwagaji wa damu. Kenya ni kwa sababu taifa kuanzia wachungaji umemkataa Mungu. Sasa basi, Bwana ananituma kwenu, turejee katika njia ya kweli, kuanzia kanisa kwa wachungaji. Tutoke hapo twende kwa wazee wa kanisa, tutoke hapo twende kwa waimbaji. Rekebisheni, rejeeni katika sura ya Mungu iliyokamilika. Nimezungumza na watu wa Kenya. Neno la Mungu linasema mtu aipendaye dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Lazima tunapokuwa tunahitaji kuwa na Yesu, tujitofautishe. Niseme tu kwamba niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana mtu uliyenisikiliza. Wewe ambaye unahitaji kumtumikia Mungu, basi unaweza ukatumia namba hizi za simu, unaweza ukaja ukafanya jambo hili la kipekee kwa ajili ya kuungana katika huduma ambayo tunaenda kuifanya katika toleo la kiapo cha damu. Mungu akubariki sana. Asante sana.